Karibu katika ulimwengu wa kutisha, ulimwengu wa majini, ulimwengu wenye video nyingi sana za kutisha, video ambazo zenye kuogopesha, zenye kutisha na kadhalika. Leo tumekuteni video hizi. Video yetu ya kwanza ni hii. Kuna huyu bwana mkubwa alionekana akiwa amelala yeye na mke wake na watoto zake wawili, lakini nyakati za usiku CCTV kamera ikanasa tukio hili. Hebu angalia vizuri kabisa hii video. Angalia huyo mtoto alivyolala. Mwangalie huyo mtoto alivyolala. Hakuonekani chochote, lakini kinaonekana binti huyu alikuwa anavutwa. Mguu unanyanyuliwa kama hivyo, lakini akawa ni mwenye kuvutwa. Angalia vizuri kabisa, angalia vizuri kama hivyo. Angalia, ona vizuri, ona vizuri. Na hii video tumeacha kuiposti yote kwa sababu ya kuepuka strike, kwa maana kwamba hii video huyu mtoto baada ya kuvutwa alivutwa mpaka akadondoka chini, mpaka akaburuzwa kuelekea upande wa pili. Sasa hii ni video yetu ya kwanza ambayo tumeileta. Video yetu ya pili ya kutisha ni hii. Katika sehemu moja, katika mji mmoja, kulionekana tukio la ajabu sana. Ilikuwa nyakati za usiku. Usiku huu kulionekana kuna kitu kinatoka juu kinashuka chini katika hali ya kivuli kama hicho. Hapa chini kulikuwa na mbwa wengi sana. Walivyoona hali ile wakaanza kukibwakia kile kitu. Angalia vizuri kabisa. Nyinyi wenye kusema video hizi tunazitengeneza, angalieni vizuri. Mnadhani ni kitu gani hichi? Baada ya kushuka kile kivuli kinaondoka, mbwa akibwakia kikaa chini kupotea na kukimbia sehemu nyingine kabisa. Angalia vizuri hii video. Angalia vizuri, tutaizoom vizuri, tutaizoom vizuri. Angalia vizuri. Kisha nataka uniambie unadhani ni kitu gani hiki? Unadhani hiki ni kitu gani? Huu ni ulimwengu wa majini. Angalia hicho. Hicho, mbwa akastuka. Mbwa hao wakawa wanabwaka ili kipate kukimbia na kile kiumbe kachenye kuondoka kama vile. Angalia vizuri kama hivyo. Angalia vizuri kabisa. Hicho. Hicho. Hii ni video ya pili. Unadhani kitu gani hichi? Video ya tatu ni hii. Kulikuwa katika mfumo wa kamera huwa zinanasa vitu vingi sana. Kamera huwa zinanasa viumbe vya aina ajabu kwelikweli. Kulikuwa katika sehemu ya hoteli kulionekana tukio la ajabu sana ya kushangaza. Tukio la ajabu sana ni lenye kushangaza. Tukio hili kulikuwa na huyu askari alikuwa anakagua baadhi ya kamera za CCTV kamera, lakini kwa bahati akaja kunasa tukio hili. Akaja kunasa tukio hili ambalo ni lenye kustajabisha na ni tukio lenye kutisha katika hali ya design hiyo. Angalia vizuri hizi kamera, angalia vizuri kabisa, utanielewa vizuri. Angalia vizuri. Taa zilikuwa zinajua shasha kujizima katika sehemu ya ofisi kama hivyo, vitu vilikuwa vinadondoka. Kiti kilikuwa ni chenye kutembea chenyewe, hali ya kuwa hakuna mwenye kushika kile kiti. Yaani kuna matukio ya ajabu yalikuwa yanatokea usiku wa manane. Muda huo watu wote wa majumbani, ofisi zimebakia peke yake. Jiulize anayefanya hivi ni nani huyu? Jiulize anayefanya mambo haya yote ni nani? Hizi ni kamera ambazo zilitegeshwa za CCTV kamera ambazo zimenasa matukio haya ya ajabu kabisa. Naona kiti hicho vyote viwili. Ni hali ya kustajabisha na kushangaza kabisa. Upande wa pili wa jengo kuonekana kuna huu mdoli ambao walikuwa wanacheza wenyewe. Mjengo huu mdoli ulikuwa upo ndani ya kabati, lakini kuonekana kujitingisha kama hivyo. Lakini huku upande wa pili kuna viti vilikuwa vyenyewe vinatembea tembea, kana kwamba kuna mtu anavisukuma vile viti. Angalia vizuri kabisa. Hii ni video yetu namba 3. Angalia vizuri kabisa. Video namba 4 ni hii. Kulikuwa kuna hawa host hunters ambao walikuwa ni wenye kutembea katika magofu majumba yaliyohamwa kwa ajili ya kutafuta viumbe vya ajabu. Katika tukio hili, katika pitapita utaona kiumbe kama hicho ambacho kilikuwa kimesimama. Angalia vizuri, ni chenye kutisha hasa. Hebu jiulize, umeingia usiku manane, upo peke yako kwenye jumba lenye kiza sana, lakini wakati unatembea kwenye chumba utaona hali kama hii, unadhani utafanyaje? Hivi viumbe vipo, Video namba 5 ni hii. Kuna hii ni baa. Hii baa ilikuwa ni yenye kukaa mpaka usiku, lakini ifika muda usiku baa ikawa yenye kufungwa. Lakini ndani ya hii baa kulikuwa na kamera zilikuwa zimetegeshwa kwa ajili ya kunasa wezi au vibaka. Lakini baada ya siku hii ikaja kuonekana tukio hili la ajabu kabisa limenaswa katika ile baa, kuonekana chupa na baadhi ya vitu vikiwa vinatembea vyenyewe ndani ya hii baa, vikiwa vinagongana, lakini vingine vikiwa ni vyenye kudondoka katika mazingira ya ajabu kabisa. Hebu tazama mwenyewe kisha niambie unadhani ni kitu gani hiki? Angalia vizuri kabisa. Unaona chupa hiyo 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 inatembea kutoka chini, na hakuna mtu yoyote yule ambaye alikuwa ndani ya hii ofisi. Angalia vizuri tukio. Unaona vizuri eh? Angalia vizuri tukio. Tuna zoom tena hilo. Angalia vizuri kabisa, tuna zoom hicho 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 mpaka moja kudondoka. Angalia vizuri kabisa hii video, angalia vizuri kabisa katika hali ya design hiyo. Unadhani ni kitu gani hichi? Unadhani hichi ni kitu gani? Unadhani hichi ni kitu gani? Matukio kama hili linakutokea usiku, wewe kama wewe utafanyaje katika design hii? Hii ni video yetu namba 5 ambayo ipo kwa aina hiyo. Video namba 6 ni hii. Kuna huyu bwana mkubwa ambaye huyu alikuwa ni witch, the witch au mchawi. Anakwambia anaweza akaenda na muda. Alikuwa anafanya miujiza na uchawi design hiyo. Angalia kivuli hicho. Yaani ana uwezo kwamba onyesha mikono miwili au kushika kidole chako, alafu anaongea cha kuongea na kufanya, anakwambia toa huo mkono. Ukitoa mkono kile kivuli kinabaki pale pale kwa sekunde kadhaa. Angalia vizuri. Huyu anaitwa the witch, ni mchawi ambaye mwenye kufanya miujiza katika mfumo wa kichawi kama hivyo. Angalia vizuri kabisa hii video, kisha acha komenti yako hapo. Wanasema kwamba ni elimu ya time traveling, yani kusimamisha muda kwa sekunde. Unaona hivyo? Hii ni katika elimu ya vivuli, na vivuli katika watu wenye kujua elimu katika elimu za mashaitani na fahamu vitu. Video namba 7 ni hii. Kulikuwa na huyu bwana mkubwa alikuwa ameingia katika ghorofa ambalo lenye kuwama kabisa, lakini ile ghorofa chini kabisa, ile ghorofa kulikuwa na kuna viumbe vya ajabu vipo ndani ya ile ghorofa. Kwanza kulikuwa kumejaa maji, lakini wakati kulipo chini wakaona kwa ndani ya ile shimo katika chumba cha upande wa pili kuna kiumbe kimekaa kile, ukiona angalia vizuri kwa mbali sana, kilikuwa kimekaa kule, hali ya kuwa hii sehemu hawakutegemea kama kuna kiumbe kitakuwa sehemu kama hiyo, lakini ghafla kikawa chenye kupotea. Kumbuka ulikuwa ni usiku katika design hiyo, lakini baadaye kuna mkono ambao ipo karibu na mlango katika design hiyo. Baadaye kikaonekana kile kiumbe kikiwa kinafuata kama kukimbia ili kunusuru uhai wao. Hebu angalia vizuri hii video. Hii ni video namba 7. Kama wewe ungefanyaje? Video namba 8 ni hii. Katika hii CCTV camera kuna huyu askari alikuwa amekaa chumba akarekodi tukio hili. Aonekana askari mmoja alikuwa anazungumza na mtu, lakini mtu anazungumza naye haonekani. Lakini baadaye baada ya kuuliza unazungumza na nani, akasema tunazungumza na mtu pale, lakini yule mtu anazungumza naye hajaonekana. Unadhani kama ndio wewe na kutokea hivi, unadhani utafanyaje? Huyu ni askari ambaye alionekana kuna mtu anazungumza naye mazungumzo marefu tu, na baada ya muda kwa kumaliza kuzungumza naye wakawa wenye kuagana, akarejea kule alipotoka katika design hiyo. Yeye mwenyewe kwanza alistaajabu sana, kuonekana kamera ilimnasa yeye peke yake, yule mwingine hajaonekana. Unaona hapo eh? Kama nisubiria akawa mwenye kuondoka. Hali design hiyo, angalia vizuri. Hii ni video yetu namba 8, angalia vizuri kabisa. Hizi ni video ambazo ni zenye kutisha. Huu ni ulimwengu wa majini. Ninachokuomba usisahau kutufollow kule TikTok, Usisahau kusubscribe huko YouTube. Video yetu namba 9 ni hii. Kulionekana huyu paka alikiwa katika mazingira design hii katika chumba ambacho kuna kiumbe cha ajabu ambacho kilikuwa ndani mo. Kiumbe hichi hakijulikana ni kiumbe cha aina gani. Ima alikuwa ni chizi au alikuwa ni mchawi au alikuwa ni shetani, haijulikana. Ilionekana kiumbe ambaye ni wa ajabu ambaye hajatarajiwa kukutwa hii sehemu. Na hawa ni ghost hunters. Ghost hunters tunakusudia hapa ni wale wasaka mizimu ambao wanaingia katika majumba yaliyoama magofu nyakati za usiku wa manane, kisha wanaenda kurekodi baadhi ya matukio katika yale majumba, ima rekodi video au warekodi sauti za mashetani tofauti tofauti. Hawa wanajulikana kwa jina la ma ghost hunters. Unadhani kama ningekuwa ndo wewe umeenda katika jumba ambalo liloamwa usiku wa manane, unakutana na kiumbe kama hichi, utafanyaje? Nachokuomba usisahau kwa sababu.